Tuweni wa kweli. Maskuli yetu twasomeshwa bismi rabbika, zisomeshwazo zimefungamanishwa na Mola wetu. Yo watoto hufundishwa namna ya kusex. Hakuna maskulini hayo? Hakuna. Nani kama hakuna? Mimi sikusoma skuli yako hakuna. Na ikiwa hakuna, wallahi ya yao, wallahi ya yao. Mwajua kwa nini nikamwambia ya yao? Nyinyi mmeona kuna vijana kutoka Uingereza kuja kusomeshwa hapa? Mmewaona au mjaona? Kuna famili nyingi za Kiingereza sasa zimekuja kusomesha watoto wao hapa. Akhi, kule masomo mbure, na skuli mbure, masomo mbure, hospitali mbure. Hapa Kenya hakusomesheki. Lakini kwa nini wamewakimbiza? Kwa sababu watoto wadogo wafundishwa namna ya kusex. Wadogo. Na sisi huku ni kwanza kumekuwa kila siku badilishwa syllabus. Na madrasa hakuna tena time za madrasa. Hakuna. Juzi mimi nilitoa klipu moja. Watu wamefahamu ile klipu makosa. Waliona mimi nimekwenda kwenye mkutano wayazungumzia yale. Yale hayakuzungumza kwenye mkutano, ile ni fikra yangu mimi tu. Skuli zisianze kabla ya saa 2. Ni fikra niliyoibuni ni mimi, niliyoizungumza ni mimi. Haikujadiliwa kwenye mkutano. Wala hakuna hata chama kimoja cha Kiislamu kimeitisha mkutano namna gani skuli zianze saa ngapi na zimalizie saa ngapi, zisomeshwe lini na siku gani haifai kusomeshwa. Hakuna. Natoa challenge, itokee chama kimoja tu cha Kiislamu kisema kilileta mkutano kwa jambo kama hili, sababu hayawahusu. Uislamu hauwahusu.